Unajua kuna swala la Yanga kufungiwa kusajili na FIFA, si ndio?
Ndio.
Ile taarifa zilitoka hivi karibuni na haijatoka taarifa nyingine ya kuonyesha kwamba wamefunguliwa, si ndio?
Mm.
Kwa hapo kuna watu wengi na wachanganya kwamba inakuwaje wanasajili wakati wamefungiwa.
Mm.
Sasa hapo tueleweshane kitu kimoja.
Mm.
Kusajili ni swala lingine na kusaini mkataba ni swala lingine.
Okay.
Israel amesaini mkataba so far.
Mm.
Na mtu akisaini mkataba anakuwa ni mchezaji wa yes.
Timu fulani.
Lakini kutumika na hiyo club unapaswa kufenyeje?
Eh.
Kusajiliwa.
Oh.
Kusajiliwa ni maana yake kwamba taarifa zako na za makubaliano yako wewe na club ziingie katika mfumo rasmi wa kukutambua kupitia federation.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Huko ndo kusajiliwa. System ikutambue. Lakini mkataba mnaweza kusaini muda wowote.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sofa, kwa sababu taarifa ya Yanga kufunguliwa bado haijatoka na inawezekana labda tayari wamelipa, kwa labda ni taarifa tu haijaja, kwa sababu ilikuwa ni swala la madai.
Mm. Mm.
Iweka kwa kifupi ni kwamba kusajiliwa na kusaini mkataba ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kusajiliwa inabidi uingie kwenye mfumo rasmi ambao uko chini ya shirikisho na utambulike kuwa mchezaji wa timu fulani. Na ili usajiliwe lazima uwe na mkataba.
Ndio.
Hicho ndo kigezo cha kwanza. Ili usajiliwe lazima uwe na mkataba.
Mkataba.
Mkataba ni makubaliano ya pande mbili baina ya mchezaji na klabu anayoitumikia. Kama mchezaji anatoka kwenye klabu nyingine, basi itakuwa imehusisha maeneo matatu. Kwa maana ya makubaliano baina ya hizi ni separate sasa. Makubaliano ya club na club kuuziana mchezaji au kupeana mchezaji kwa mkopo kama hivi ambavyo Israel anatolewa, sawa.
Ndio.
Alafu makubaliano baina ya club anayohamia na mchezaji. Unanielewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hivi vitu inabidi vikamilike ili uingie kwenye swala la kusajiliwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa sababu taarifa ya Yanga kufunguliwa kusajili bado haijatolewa rasmi, tunaassume kwamba bado Yanga yuko kwenye kifungo cha kusajili.
Ndio.
Lakini kifungo cha kusajili hakimzuii kuingia mikataba na wachezaji ambao anataka kuingia nao mkataba. Kwa maana ya kwamba atakapokuwa amelipa lile deni analodaiwa, kifungo chake kinafutwa. Na kifungo chake kikifutwa, anaruhusiwa kuingiza kwenye mfumo wa wachezaji ambao wameingia nao mkataba.
Tayari anakuwa na mali yake.
Kwa kufanya hivi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huenda Yanga wana mpango wa kulipa ile deni hivi karibuni ili waruhusiwe kusajili wachezaji hao dirisha itakapofunguliwa, au wameshalipa lakini bado confirmations zinaendelea kwa sababu ni masuala ya kimiamala na taratibu zingine zikamilike.
Au ameshalipa. Na kwani Jobu pamoja na wachambuzi wenzako hapa, kwani lazima Yanga wawatangazie umma kwamba tumemaliza deni letu?
Kwa sababu ni taarifa ambayo ilitolewa na federation ikieleza kwamba klabu ya Yanga imefungiwa kusajili, basi vivyo hivyo federation itatoa taarifa ya kueleza kwamba imeifungulia Yanga au Yanga kafunguliwa kusajili, kwa sababu kifungo kile kinaanzia FIFA alafu kinashuka kwa federation.
Eh. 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 Eh.
Kwa kikishuka kwa federation, federation nayo inaifungia Yanga kufanya usajili wa ndani.
Eh.
Kwa hiyo kule Yanga akishakamilisha taratibu zile, federation ya FIFA itazungumza kwamba huyu bwana akafutiwa kifungo.
Mm. Eh. Eh.
Vivyo hivyo federation yetu hapa itafutia kifungo Young Africans.
Eh. Lakini si tusitarajie Young Africans watoke mbele waseme kwamba tumemaliza kifungu cha hiyo haipo.
Kwa sababu hata walivyofungiwa wao hawakutoa taarifa. Taarifa inatoka kwa federation. Sio wao.
Federation sasa ndio watatusaidia. Clifford Marion Timbo
Watatoa taarifa kwa umma.
anafanya kazi yake kiusawasawa.
Siwa zinatokaga hiyo.
Tusubiri tuangalie. Huwa zinatoka hizo.
Tabora msimu uliopita ndo alikuwa kinara.
Watu wanafungiwa, anafungiwa leo, anafunguliwa kesho, anarudi kwenye bani tena na nini. Ndio hivyo. Mm. Bana, tunazungumzia Yas. Sawa eh?
Ndio.
Yes. Tumeandika hadithi za kusisimua zilizogusa maisha ya kila Mtanzania bara na visiwani kwa miaka takriban 30. Ni hadithi zilizowafungulia wengi ulimwengu wa kidigitali na kuwezesha kukamilisha ndoto zao kupitia huduma kamili za kifedha kiganjani mwako. Sasa tunapoufungua ukurasa mpya kama Yas na Mixx by Yas, tunaendeleza yale yote tuliyofanikisha kwa pamoja. Najua umesikia, na kama hujasikia, tunamiliki mchezo, tumebadilisha jina la chapa yetu. Ndiyo, Tigo sasa inaitwa Yas na Tigo Pesa inaitwa Mixx by Yas.
Yes. Mix by Yas.
Sio tu kwamba tunaendelea ama tunaelekea kwenye kesho iliyo bora zaidi, lakini tunaendeleza yale yote mazuri tuliyoyafanya kwa pamoja, iwe ubunifu, kupeana michongo na fursa mpya kwenye ulimwengu wa kidigitali, huduma bora kabisa na mengine mengi. Umeisikia? Wakati wetu umefika, wakati wa Yas na Mixx by Yas ndio huu. Huu ndio wakati wetu. Tigo sasa ni Yas na Tigo Pesa ni Mixx by Yas.
Mix by Yas.
Tuko nao. Asante sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Simba Sports.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.